Jinsi serikali inavyolishughulikia swala la kuwalinda mashahidi wa ghasia za baada ya uchaguzi huenda sasa inawatia wengi kiwewe na kuibua swali iwapo serikali imejitolea vilivyo kuhakikisha kwamba mashahidi wanalindwa ipasavyo.
That the witnesses, crucial witnesses of the post-election violence, are currently being harassed and the government is doing nothing to protect them.
Na hii leo katika gazeti la The Standard, Waziri Mkuu Raila Odinga alichapisha taarifa yake kuhusu ghasia za baada ya uchaguzi, huku sehemu moja ikisema jinsi makundi haramu yameundwa kuwamaliza mashahidi, akinukuliwa akisema kwamba vita vya ghasia za baada ya uchaguzi vingali vinaendelea na kwamba makundi haramu bado yangali yanawaua mashahidi na watetezi wa haki za kibinadamu. Swala linaloibuka ni kwamba ni kwa nini makundi hayo yasikabiliwe vilivyo na serikali kama yanajulikana. Itakumbuka kwamba serikali ilizindua mpango wa kuwalinda mashahidi mwezi Mei mwaka jana na kuahidi kwamba mradi huo utaanza mara moja.
I heard Kriegler himself, who is now looking into the issue of the general election, also mentioning that, I think we may require a witness protection program.
Lakini hadi wa leo hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Na la kushangaza ni jinsi wanatoa usalama kwa wabunge wanaohofia maisha yao. Na kwa mashahidi waliopo sasa, lililosalia ni kukimbilia mataifa ya Ulaya.
Or some people have left, they don't feel secure enough to stay in the country, and they have been going to some of our EU countries for protection.
Huku swala la kutowapa ulinzi mashahidi wa ghasia za baada ya uchaguzi likiibuka, bado Ocampo anaonekana kuwa na msimamo mkali, licha ya kuwa mahakama ya ICC haijafikia hatua ya kuichukulia Kenya hatua.
I will take statements in a very confidential way. No one will know.
Ukosefu wa usalama kwa mashahidi huenda ukatatanisha kupatikana kwa haki, ikijulikana fika kwamba bila mashahidi basi Ocampo atakuwa hana kesi ya kupeleka katika mahakama ya Hague, na ni njia ambayo huenda kafurahiwa na wale wanaohofia matendo yao katika kipindi cha ghasia za baada ya uchaguzi. Lulu Hassan, KTN Leo.